Leo tutazungumza kanuni ine za kuongoza maisha yako ya kiroho. Kuna kanuni za kuongoza maisha yako ya kiroho na kuleta ushirika pamoja na Mungu. Kanuni ya kwanza, Mungu anakupenda na anataka kukuletea taratibu nzuri kwa maisha yako. Mungu alipenda ulimwengu. Alitoa mwana wake wa pekee kusudi kila mtu anayemwamini asipotee, lakini awe na uzima wa milele. Taratibu ya Mungu katika maisha yako. Yesu alisema, mimi nimekuja kusudi watu wapate uzima na waupate tele. Hii ni Yoane sura 10 shairi la 10. Lakini watu wengi hawana ushirika na Mungu, hawana maisha ya furaha kwa sababu ni wenye zambi. Kanuni ya pili, mwanadamu ni mwenye zambi na zambi zinamtenga mbali na Mungu. Hivi hawezi kujua mapendo na utaratibu ya Mungu katika maisha yake, kwa sababu wote wamefanya zambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Waroma 3 shairi la 23. Mungu alipoumba mwanadamu ni ili ashirikiane naye, lakini mwanadamu alichagua kufanya mapenzi yake mwenyewe akasahau Mungu. Hii ilivunja ushirika wake na Mungu. Zambi ni kukosa ushirika na Mungu. Zambi imeonekana wazi wakati mwanadamu anapokataa mapenzi ya Mungu, wakati mwanadamu hafikiri juu ya Mungu, mwanadamu juu ya zambi zake anatengwa na Mungu. Na kila mwenye zambi, Biblia inasema mshahara wa zambi ni mauti. Mungu yeye ni mtakatifu na mwanadamu ni mwenye zambi. Hakuna kitu ambacho kinaweza kuacha ashirikiane na Mungu. Hii zambi inakutenga na Mungu, inakuwa kama shimo kubwa. Mwanadamu ambaye ni mwenye zambi anaweza kutenda matendo mazuri, lakini haitamfikia Mungu. Anaweza kukua katika dini, hii haitamfikia Mungu. Anaweza kutoa sadaka, hii haitamfikia Mungu sababu ya zambi. Hata unaweza kusaidia watu, mambo haya yote hayawezi kumfikia Mungu kwa sababu ya zambi. Lakini Mungu anajibu. Kanuni ya tatu, Yesu Kristo pekee ndiye jibu ya Mungu kwa ajili ya zambi za mwanadamu. Kwa njia ya Yesu Kristo unaweza kujua na kuishi mapendo na utaratibu wa Mungu katika maisha yako. Kristo alikufa kwa ajili ya zambi zetu. Alizikwa, akafufuka siku ya tatu kama maandiko yanavyosema. Wakorinto wa kwanza sura 15 shairi la 3 hadi la 6. Yesu Kristo pekee ndiye njia ya kukufikisha kwa Mungu. Yesu alisema, mimi ni njia na kweli na uzima. Mtu hawezi kufika kwa Baba asipopita kwangu. Yohane 14 shairi la 6. Yesu ndiye kilalo ambacho Mungu alifanya ili tuweze tena kushirikiana na Mungu. Kanuni ya 4, sharti kila mtu apokee Yesu Kristo kuwa Mwokozi na Bwana wake, ndipo ataweza kujua na kuishi mapendo ya Mungu na taratibu ya Mungu katika maisha yake. Neno la Mungu linasema, lakini wote waliompokea, yaani wote waliomuamini, aliwapa mamlaka ya kuwa watoto wa Mungu. Unapomwamini Yesu Kristo, unakuwa mtoto wa Mungu. Kwa maana tunaokolewa kwa neema ya Mungu kwa njia ya imani. Wokovu huu hautokani kwa uwezo wa mwanadamu, lakini ni zawadi ya Mungu, si kwa matendo ya mwanadamu. Ndiyo maana mtu hawezi kujisifu. Waefeso sura 2 shairi la 8 na la 9. Kupokea Yesu ni kumkaribisha katika maisha yako. Yesu anasema, tazama ninasimama kwa mlango wako na ninapiga hodi. Kama ukisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwako, nami nitakula pamoja nawe na wewe utakula pamoja nami. Kupokea Kristo ni kujua kama wewe ni mwenye zambi na kugeuka kwa kufata Mungu, yaani kutubu. Kupokea Yesu ni kuamini Yesu Kristo ili aingie maishani mwako na akusamehe zambi zako. Kupokea Yesu ni kuruhusu Yesu atawale maisha yako ili uwe kama vile anavyotaka. Yesu Kristo anataka umupokee leo katika maisha yako kwa kumruhusu kuingia katika maisha yako. Ni kwako kuchagua kama unataka Kristo umuingize katika maisha yako, umupokee katika maisha yako au la. Ni kwako kuchagua. Lakini kama umependa kumpokea Yesu Kristo leo, unaweza kumpokea kwa imani kupitia maombi, kwani maombi ni kuzungumza na Mungu. Mungu anajua moyo wako, na unaposema maneno kwa kinywa chako, Mungu anakusikia. Sasa kama unataka Yesu aingie maishani mwako, unaweza kumuomba hivi: Bwana Yesu, ninakuhitaji. Asante kwa kifo chako msalabani kwa ajili ya zambi zangu. Ninafungua mlango wa moyo wangu na kukupokea kama Mwokozi na Bwana wa maisha yangu. Unisamehe zambi zangu. Asante kwa kukubali usamehe wa zambi zangu. Naomba uongoze maisha yangu. Unifanye niwe jinsi unavyopenda wewe. Amina. Kulingana na ahadi ya Kristo katika Ufunuo sura 3:20, yeye anasema, tazama ninasimama mlangoni, ukifungua nitaingia. Ujue ya kwamba Yesu hawezi kukudanganya. Uwe na uhakika ya kwamba Yesu yuko katika maisha yako. Biblia inaahidi ya kwamba wote ambao wamempokea Yesu Kristo wana uzima wa milele. Na wewe ambaye umempokea Yesu Kristo sasa una uzima huu. Na huu ndio ushuhuda. Mungu alitupatia uzima wa milele, na uzima huu ni katika mwana wake. Yeye aliye na mwana wa Mungu ana uzima ule, lakini yeye asiye na mwana wa Mungu hana uzima. Ninawaandikia maneno haya ninyi wenye kuamini jina la mwana wa Mungu, ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele. Yohana ya kwanza sura 5 shairi la 11 hadi la 13. Kwa hivi kulingana na ahadi hii ya Mungu, unaweza kujua ya kwamba Yesu Kristo anaishi ndani yako, na kama unakuwa sasa na uzima wa milele tangu wakati unapompokea Kristo katika maisha yako. Mungu hawezi kukudanganya. Uanze kushukuru Mungu mara kwa mara kwa kuwa Yesu Kristo yuko katika maisha yako. Jambo la maana ni kumtegemea sasa Mungu. Usitegemee mafikiri yako kwa kuweza kukuongoza. Mamlaka ya Mkristo ni neno la Mungu. Hapana mafikiri yako wala nia yako. Mkristo anaishi kwa imani akitegemea Mungu na kuwa mwaminifu kwa Mungu. Uwe mwaminifu kwa neno la Mungu. Maisha ya dunia inahitaji uweze kuongozwa na Mungu. Mafikiri ya mwanadamu yanabadilika kufuatana na nyakati anazoishi ndani yake. Ndiyo maana neno la Mungu linatuambia ya kwamba kila Mkristo asitegemee mafikiri yake kusudi aendelee kuwa na uhakika ya kwamba Yesu yuko katika maisha yake. Mungu mwenyewe alisema, sitakuacha kabisa wala sitakupungukia hata kidogo. Hii ni katika Waibrania sura 13 shairi la 5. Ikiwa ni wakati wa furaha au ni wakati wa huzuni, Mungu hawezi kukuacha kwa sababu yeye hasemi uongo. Kwa hivi unaweza kutambua ya kwamba Mungu hawezi kukudanganya Na unaweza tu kumshukuru Mungu kwa siku zote za maisha yako. Yesu ataendelea kuwa na wewe katika maisha yako na anataka uendelee kuwa mwaminifu kwake. Wakati umepokea Yesu, jambo la kwanza, Yesu anaingia ndani ya maisha yako. Jambo la pili, zambi zako zote zimesamehewa. Jambo la tatu, umekuwa mtoto wa Mungu. Jambo la nne, umepata uzima wa milele. Jambo la tano, unaanza maisha ya furaha ndani ya Mungu aliyekuumba. Hakuna jambo nzuri kuliko hili la kumpokea Yesu Kristo. Kwa hivyo unaweza kumshukuru Mungu kwa njia ya maombi kwa sababu ya jambo hili ambalo Mungu amekutendea katika maisha yako. Mungu amesema ameingia katika maisha yako, zambi zako amezisamehe, umekuwa mtoto wake na umepata uzima wa milele na kuanza sasa maisha ya kuishi pamoja na Mungu. Umshukuru Mungu. Asante ndugu, Mungu akubariki.